Sakata la winga kutoka klabu ya Dar es Salaam Young Africa Bernard Morrison limeendelea kushika kasi na kuzua taharuki kwenye shirikisho la mpira Tanzania TFF, na huku serikali ikinena jambo. Naye msemaji wa Simba ya Dar es Salaam Manara asema kiongozi anayeshiriki kwenye udanganyifu anafungiwa kujihusisha na mpira kwa miaka iliyotajwa kwa mujibu wa kanuni.
Huwezi kukataa kujadili kitu cha forgery. Watu wamefanya forgery, wamefoji mkataba wa mtu, criminal case, unakataa isijadiliwe kwenye shauri kwa ajili ya interest ya kubeba Yanga, afu kadhani serikali itaangalia. Hii sio serikali zile mlizozoea nyinyi. Hii serikali ya Magufuli. Hii sio serikali zile, ina watch. PCCB wako pale, TISS wako pale, wanajua kila kitu. Wanajua kila kitu. Serikali hii iko makini kweli kweli, sio serikali zile. Mwambieni mtu wenu Mwanjala, kuna issue hapa ya forgery, kuna issue ya forgery, asiikwepeshe. Huwezi kuikataa kujadili forgery ukajadili vitu minor. Forgery lazima ijadiliwe na itolewe maamuzi. Kanuni inasema kiongozi anayeshiriki kwenye udanganyifu anafungiwa kujihusisha na mpira kwa miaka iliyotajwa kwa mujibu wa kanuni. Mwambieni Mwanjala tunajua anachotaka kukifanya. Mwambieni kabisa, na hii clip isambae huko mitandaoni. Serikali hii sio ile niliwahi kuisema wakati wa kesi ya Malinzi, hawakunielewa. Hii serikali hamuielewi vizuri. Hii serikali ya kujali watu. Kama mnadhani kuna udhalimu utafanyika, sio kwa serikali ya Magufuli. Wanasimba haitaki ipendelewe, inataka haki itendeke na ionekane imetendeka. Hatuwezi kukubali forgery mnaiacha kwa sababu ya interest za watu. Lazima ijadiliwe forgery ya Januari 15. Kama hamtaki basi wachieni tu, serikali inaangalia tu. Na nyie shangilieni sasa hivi gongo wazi, shangilieni tu. Lakini serikali inaangalia tu. 2017, rejeeni clip yangu nilomwambia jamani, hii serikali ya Magufuli ujue, hii serikali ya Magufuli hakunielewa na narudia tena, hii serikali ya Magufuli hamwezi kudhulumu watu. Mnamdhulumu mtoto wa watu, mnafanya forgery alafu mnataka kuleta ujanja ujanja kwa sababu ya pesa pesa vidogo vidogo. Tutaona basi, tutaona, endeleeni, endeleeni tu, lakini tutaona hii kesi kama mnadhani kwamba itaenda salama kwenu.
Kwa upande wa serikali, waziri mwenye dhamana ya michezo Harrison Mwakyembe asema kuna matatizo katika taratibu za kusajili wachezaji.
Kwamba tuna matatizo katika taratibu zetu za kusajili wachezaji. Kitu gani kinawapa shida TFF kweli kukaa mpaka mnashikana mashati siku mbili tatu, wakati huyu kitu kinachoeleweka ni kwamba kwanza kuna mikataba, ulikwenda wapi mkataba kama upo, kama mtu anasema maneno tu, fanya maamuzi. Sasa wanavyozidi kuchelewesha hapa, ndio maana watu wengine wanasema shida viongozi wetu wa michezo nao ni mashabiki wa vyama. Sasa haipendezi hiyo, ni kufanya maamuzi tu, tufanye maamuzi. Na sisi kama serikali hatuwezi kuingilia masuala ya kiufundi kama hayo. Tunasubiri kishindikana kabisa tena BMT, Baraza la Michezo ya Taifa, sisi tutatoa ushauri kwa Baraza la Michezo ya Taifa litoe maamuzi. Ikishindikana wataletea waziri. Mimi nafikiri ndani ya dakika 10 ndio nimeshalimaliza.
Timu 18 zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara zipo katika wakati wa kusajili na kujiimarisha ili kuendelea kuwa na ligi iliyo bora Afrika Mashariki na Afrika na Kati na Afrika kwa ujumla. Leo hii shirikisho la mpira Tanzania TFF linaendelea kusubiri na kuchanganua ama kutatua mgogoro unaoendelea kati ya vilabu viwili, Simba ya Dar es Salaam na Yanga ya Dar es Salaam zinazomgombea winga machachali Bernard Morrison. Wewe msikilizaji, mtazamaji wa Bandola TV, comment yako, mawazo yako, ushauri wako ni wa msingi sana kuimarisha michezo ambayo tunaamini ni ajira na biashara kubwa duniani kote. Hiki ninachokuacha nacho kwa mara ya mwisho kwenye sakata hili ndicho ambacho kinaendelea katika viunga vya shirikisho la mpira Tanzania TFF.